Wanaongopeana tena, wamemsaidi Chama. Kwa hiyo Yanga wamesema wamemchukua Kibu kwa watu ambao wasiojua wakapapalika. Kwa hiyo Yanga hawana uwezo. Yanga wamemtangaza Kivumbi, si Kivumbi wa TP Mazembe, Kizumbi si huyu, yuko Raja Casablanca, yuko Raja Casablanca.
Kizumbi. Mm. Kizumbi.
Wao wameshindwa.
Hawana uwezo, watachukua hao wakina Max Nzengeli, wachezaji wanacheza Medeama sijui ya Lupopo sijui nani, wachezaji hawana shughuli wa AS Vita mkopo mkopo.
Mm.
Waangaikie wachezaji wao wa ndani kwanza, kwa sababu kuna yule mchezaji wao ambaye ufungaji bora katengenezewa, ana mikataba mingi mezani.
Mm.
Wazuie mali yao kwanza. Wana uwezo wa kuzuia mali?
Mm.
Wakizuia mali kweli pale nitajua kweli uwezo wao mkubwa. Wazuie mali yao kwanza iliyokuwa ndani, na tutajua uwezo wao, lakini usifananishe sisi na wao.
Na wanasema back to back bwana.
Back to back Tanzania si back to back ya mipango mipango. Wamefanya watu, unaona ligi yenyewe inavyokuwa. Wamecheza ligi mechi karibu kibao, beki anatolewa kwa kadi nyekundu, wakipata goli, ligi ikiisha, nani ile mechi ikiisha kadi nyekundu inafutwa, mchezaji anaendelea. Kwa hiyo kwa staili hiyo back to back yao ni sawa, acha wachukue.
Kwa mnazidi kwa wanyonge.
Sisi wakubwa Afrika, sio wakubwa Tanzania.
Licha ya tajiri kurudi, Shabani unakuwa mnyonge mbele ya Yanga.
Mohamed Dewji katujengea heshima Afrika, sio Tanzania. Mohamed Dewji katujengea ukubwa Afrika, sio Tanzania.
Mm.
Simba tumeshika nafasi ya 5 ya 7 kwa sababu ya uwekezaji wa Mohamed Dewji, na hapo bado kuna vitu havijakamilika.
Mm.
Sawa, leo unapozungumzia Yanga mkubwa hapa hapa tu Magomeni, Chanika, Mbagala rangi tatu, Chamanzi. Sasa unapomzungumzia Simba unamzungumzia Simba Morocco, unamzungumzia Simba South Africa, unamzungumzia Simba Cameroon, unamzungumzia Simba Ivory Coast, unamzungumzia Simba Misri.
Mm.
Anatambulika Simba. Sasa niambie wewe, anayetambulika kwenye nchi hizo za Afrika huko na anayejulikana hapa Chamanzi Mbande mkubwa nani?
Mamelodi wanawajua, lakini ni shughuli ya Yanga.
Mamelodi anamuona Yanga mdogo kwa sababu Mamelodi kamtoa Yanga.
Lakini ukumbuke alichomfanyia kwenye.
Sheria za mpira ziko 17. Yanga wana sheria yao ya 18, ndio maana kwenye ramani ya mpira hawapo.
Sheria gani hiyo Shabani?
Sheria 17, mwamuzi kapata sheria 17.
Mm.
Goli alijaingia, refa akasema sio goli. Kwenye sheria 17 zile zile, kwenye penalty wameenda, Yanga ametolewa. Kwa hiyo Yanga hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Mamelodi. Mamelodi ndio mkubwa zaidi ya Yanga.
Mm.
Hata kama Mamelodi naye vile vile kwa Simba mdogo kwenye renki ya Afrika.
Mm.
Mamelodi kweli nakubali yuko juu yetu.
Mm.
Lakini unapozungumzia majiant wa mpira, Simba anamzidi Mamelodi Sundowns.
Giza haliondoki kwa kiza, bali kiza huondoka kwa mwangaza. Ni maneno ya Murtaza Mangungu. Vipi, mwangaza unapatikana? Utulivu upo ndani ya Simba hivi sasa Shabani?
Ndio maana nasema hivi, Simba imevamiwa na wahuni. Simba ina taratibu zake jamani. Leo unakuta mtu tu kajisikia kakuiteni kama nyinyi sijui watu wa media, analopoka lopoka, kashakula ugali wake na maharage na kisamvu, kachanganya na pilipili kichaa, anazungumza ovyo. Au sio bwana? Simba ni klabu ambayo ina taratibu zake. Si mnamuona kiongozi hafai, nendeni kwenye taratibu zake. Umeona litawi lina VIPA tawi, hakuna tawi VIPA.
Mm. Vipi?
Kwanza usiniulize hivyo vitu bwana. Kuna tawi gani VIPA? Tawi VIPA ndio nini? Hamna hilo tawi. Umeona litawi?
Ah.
Mtu akipata shida yoyote mwanachama analeta taarifa katika tawi lake. Tawi linapokea taarifa, zinaandikwa taratibu, zinaenda kupelekwa kwenye makao makuu. Sasa mtu anaenda kukaa baa, anaizungumzia Simba, unamsikiliza. Kasha kunywa pombe, kashapata vitu vyake, anazungumzia Simba. Kwani una akili timamu? Tawi na ndo nguzo ya klabu ya Simba. Matawi yote yana thamani katika klabu ya Simba. Ukimwona mtu kazungumzia kitu katika tawi lake, hawezi kuzungumza kwamba si mara huyu mara hivi, anazungumza vitu vilivyokuwa vimenyoka. Kwa hiyo mimi nasema wana Simba, tusiwasikilize wahuni.
Mm.
Tusiwasikilize wahuni. Walioandaa ule mkutano walikuwa wahuni.
Mm.
Kama sio wahuni, wana sehemu zao, si wanachama. Wale si wanasema wanachama.
Mkutano gani Shabani? Tukumbushe kidogo.
Mikutano ipo kwenye matawi, mikutano ipo wilayani, mikutano ipo kwenye mkoa, mikutano ipo kwa viongozi wetu na taratibu.
Unakumbusha ile pesa ya Gwambina ya CPA?
Inawezekana CPA kiongozi wa Simba sio kama mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Kaita vyombo vya habari, kilichomkosti maneno yake. Kuna maneno kakosea, na hata mimi nilisema hivi.
Issa Masudi kiongozi, unapokuwa kiongozi kwenye taasisi hizi lazima uangalie kile kitu unachokisema. Kuna sehemu katukosea, lakini nadhani yeye mwenyewe katambua hilo, kanyamaza kimya. Na kuna vikao vyetu vya ndani tumekaa tu tumejadiliana, limeisha. Sasa hivi kilichokuwepo tujenge klabu yetu. Hatuwezi kulaumiana kila siku katika maisha. Wewe umetoka nyumbani kwenu, tutajuaje labda wewe na mkeo mmegombana? Lakini mbona ukija nje unacheka na sisi vizuri na ukirudi familia yako naishi vizuri. Kwa hiyo kuna wakati kiongozi anakosea pale anapoinama akaomba radhi, mengine yanaendelea. Kwa hiyo Issa kajua kosa lake, kakaa na viongozi wenzie, wamekaa wamejadiliana, limeisha. Sasa hivi Mo karudi anafanya usajili. Tunachohitaji nguvu moja irudi katika nguvu moja, viongozi wote washirikiane. Hauwezi kupendwa na watu wote, lazima wengine watakuchukia, lakini mwisho wa siku mafanikio tutaenda kushangilia watu wote. Viongozi wetu watulie, wa kipindi hiki kigumu kwetu, watulize akili zao, wahakikishe wanajenga klabu yetu tuweze kurudisha heshima yetu kama miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo watu wanasema tugange yajayo, yaliyopita si ngwele. Kwa hiyo tuachane na mengine yaliyopita, tugange yajayo, tuachie viongozi wetu mamlaka yao, wafanye kazi yao. Na kama wewe kweli una mapenzi na klabu yako ya Simba, ona kama familia yako. Umegombana na mkeo, umegombana na mwanao, umegombana na baba yako na mama yako, mnaelewana, maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachosema tukae si tutulie. Sasa hivi tuunge mkono, lakini la zaidi tunachomuomba tajiri ahakikishe anatuletea watu waliokuwa bora kama jadi yake ilivyokuwa nyuma, atuletee vyuma kweli, na sisi tuko tayari kusapoti timu yetu maisha yetu yote mpaka tutakapopoteza maisha yetu.
Simba Day itakuwa bomba,
Tutakuwepo, itajaza tena. Nataka niwaambie wana Simba, Simba Day hii itakuwa kiboko, itakuwa hatari sana, kwa sababu watakuja wachezaji ambao watu hawakuwategemea.
haijawahi kutokea.
Kwa hiyo tutakuwa na timu bora, na nimesikia tajiri kaongelea mpaka benchi la ufundi. Kwa hiyo atafanya mipango ya benchi la ufundi, atakamilisha kila idara. Simba Day yetu itakuwa mzuri, na inshallah Benjamin Mkapa itakuwa kama kawaida yetu, kwa sababu swala la kujaza Benjamin Mkapa sio la kuongelea hapa, ni swala ambalo kawaida yetu tutaenda kujaza uwanja, na inshallah Simba Day itapendeza na watu jezi tutavaa.
Ngao ya jamii na mtani bwana,
Tunachukua tena, kwa sababu iliyopita tumecheza nayo mtani ambaye kafanya mipango kwenye ligi, kafanya figisu figisu, kachukua, lakini kwenye ngao tumemtandika Tanga. Kwa hiyo watupangie sehemu nyingine na tunaenda kumtandika tena bila hata wasiwasi.
unaitoa wapi jeuri hiyo ya kutamba unaenda kumtandika mtani wako ambaye ametoka kuwazungu katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu?
Jeuri ninayo kwa sababu Yanga kufungwa na sisi kwake ni kitu cha kawaida. Ndio maana yeye akitufunga anaweka mabango. Ushamwona Simba kamfunga Yanga kaweka bango. Yanga ndo kamfunga Simba kaweka bango. Si kawaida yetu kumfunga goli nyingi nyingi. Tushamtandika 5-5 hizi, tushamtandika 6, hizi 4-4 na ndo nyingi hazihesabiki. Na tungeandika zote tukaenda kuchanganya, ina maana bango letu si lingekuwa lina goli si chini ya 60. Lakini sisi hatutaki kubandika kwa sababu sisi wakubwa. Kwa hiyo wewe waache wabandike mabango, lakini tuwaambie tunawaanzia wao katika ngao ya jamii, alafu kwenye ligi tutawaonyesha kwamba sisi tuna ukubwa gani kwenye ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, sio Tanzania peke yake.
Tawaonyesha merejea katika kilele.
Sisi ndo wakubwa wa mpira wa Afrika Mashariki na Kati, hakuna mwingine zaidi yetu.
Shukrani sana Shabani.